Wewe ni mshawahi? Kutoka majini bwana. Inshallah. Salam. Inshallah. Wewe tulikuwa naye. Hapo baadaye hapo mimi hapa. Salama.
Chukua vitu vyote. Wewe unaondoka Ujerumani utapata Mara ya mwisho tulionana tulikuwa hapa tukazungumza, tukapata na ukumbusho.
Ndio nasafiri tena. Tulionana ndio hapa. Ndio. Ndio kweli. Ndio.
Sasa leo nimepata bahati ya kipekee tena kwanza kukutana na wewe ukiwa unatoka kwenye ibada kubwa, lakini nimekutana na wazee wangu wote kwa pamoja.
Kweli. Wote.
Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Karibu sana Ujerumani.
Nafurahi sana. Asante. Nitakuja, nishakuja mara ya kwanza kipindi fulani.
Karibu sana inshallah.
Nitakuja tena kipindi chako.
Sawa sawa, nitafarijika sana.
Inshallah.
Niwaambia wazee sisi ndio.
Naitamani safari ya hija ilotimamu, naitamani safari ya hija ilotimamu, na kumzuru Bashiri tumwa wetu mkaramu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nifike nyumba tukufu, hali ningali nasiha, nizitimize tawafu, hiyo ndo yangu furaha. Nifike nyumba tukufu, hali ningali nasiha, nizitimize tawafu, hiyo ndo yangu furaha. Naitamani safari kuendea Al-Kaaba. Nishike ewe nabia, uniombe kwa Mola aweze kuniridhia, nishike hino sabila. Naitamani safari kwenda mji wa Madina, kumzuru Mukhtari, moyo watamani sana. Naitamani safari ya hija ilotimamu, naitamani
Tunazuia mikono sisi tuende katika tukio. Tunazuia mikono tuende katika tukio. Tunaenda katika tukio sasa hivi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwanza kabla ya kila kitu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturejesha salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba alitupeleka salama na tuliweza kufanya amali yetu ya hija pamoja na hii hadhira ya mahujaji mnayoiona kwa salama na kwa amani na kwa utuvu. Sasa tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wote tulikuwa salama kule Makka na Madina na katika maeneo ya manasik. Na kwa mwaka huu kwa zaidi ya miaka 10 hivi ndio mwaka ambao hatukuweza kuwa na taarifa ya Mtanzania aliyekufa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama taarifa zilizokuwa zimeelezwa mwanzo kwamba kuna mtu amefariki, yule hakufariki katika kipindi cha hija, alifariki kipindi cha kabla ya hija kwa safari zake binafsi. Ama kwa mahujaji tumerudi salama na tumehiji salama, walillahi alhamdu. Kwa hiyo tunashukuru na tumewaombea sana nyote, na tumewaombea Watanzania sana, na tumeiombea nchi sana, tumeliombea taifa sana, amani, utulivu na mambo mengi ya kheri na baraka katika nchi yetu, ambayo ndio mambo muhimu katika kipindi tulichokuwa nacho. Lakini kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ndege ya Tanzania ATCL ambayo tumesafiri nayo na kama mlivyoshuhudia leo tumerejea nayo. Mimi mwenyewe kwa sababu nimesafiri pamoja na mahujaji kwa ndege hiyo, tumeithibitisha ndege nzuri sana na tumekwenda vizuri sana. Ni ndege mpya, ndege yenye utulivu, ndege yenye wafanyakazi wenye busara, wenye hikma na wenye upendo. Na hata chakula cha ndege kilikuwa ni chakula kizuri kuliko chakula chochote ambacho tumeweza kula katika ndege nyingine. Tumepata chakula kabisa cha nyumbani kizuri cha kupendeza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege ambayo kama mnavyojua mkiwa na ndege ya nyumbani ni kwamba inapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania. Mwenyezi Mungu amzidishie mama yetu kheri, amzidishie baraka, amzidishie haiba, lakini amlinde na amhifadhi na kila baya, na amwepushe na mabalaa yote ya ndani na ya wazi. Na Mwenyezi Mungu amwepushie fita za ndani ya nchi na za nje ya nchi, na amhifadhi yeye na wasaidizi wake kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Vile vile amhifadhi kwa hifadhi kubwa kama alivyohifadhi Qur'ani yenye hikima. Na tunamshukuru vile vile waziri pamoja na wakurugenzi ambao siku ya kuondoka walifanya juhudi kubwa ya kuja kutuona katika ndege na kutueleza mikakati na utaratibu zilizopo. Mwenyezi Mungu nao wahifadhi vile vile.
Amen.
Ama kuhusu hija, hija imekwenda vizuri mwaka huu na kulikuwa na utuvu, na mahujaji wao wenyewe ni mashahidi, wameona jinsi walivyohiji kwa uzuri, na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi zote kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kipindi cha hija ya mwaka huu. Lakini vile vile ni washukuru biitha ya Tanzania Kwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mahujaji wanakuwa katika salama katika maeneo yale ya hija na katika uratibu wa mambo ya hija. Pia nishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, watendaji wake, viongozi wake walio chini yangu ambao wamesimama vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii ya hija inakwenda vizuri katika mwaka huu. Lakini wafahamishe tu jambo moja, kufuatana na taratibu za Wizara ya Hija kule Saudia, tayari ushatoka mpango na taratibu za hija ya mwakani ambayo mwisho wake mwezi wa Shaabani 15. Kwa tunawaomba wale mahujaji ambao wanajitahidi na wametia nia ya kuhiji mwaka huu ujao, wajitahidi sasa kwa haraka haraka, waache mazoea ya kutaka kuja kujiandikisha hija katika taasisi yoyote ile, wakajiandikisha katika mwezi wa Ramadhani au mwezi wa mfungo mosi au mwisho kabisa. Masala kama haya hayako katika taratibu za serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tumekuja na ujumbe huu pia ufike kwa mahujaji na Watanzania wote kwa ujumla, waelewe kwamba hija kumbe ni imeratibiwa mapema. Kwa hiyo anayetaka kwenda hija ajirekebishe mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wanawasaidia watu kuwahijisha, na wao wahakikishe walielewe jambo hili kwamba wanatakiwa kuwalipia watu wao mapema, sio kuja katika mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani au karibu kabisa ya zile siku za hija, kwa sababu wenyewe kule Saudi Arabia wana taratibu zao maalumu kama nilivyotaja, na wataendelea kutaja hawa Tanzania Hajj Mission pamoja na taasisi mbalimbali juu ya masuala kama hayo. Nimetangulia kusema mimi kutokana na nafasi yangu nilionayo. Sasa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kheri, atujalie sote tupate amani, atupambe na baraka, tuwe na mafanikio katika riziki zetu, tuwe na mafanikio katika kazi zetu, tuwe na mafanikio katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu aturufaishe daraja zetu. Wasiokuwa na kazi Mungu awape kazi, wasiokuwa na mafanikio Mwenyezi Mungu awafanikishe, wale ambao wameharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengenezee, ambao wana biashara zimedoda Mwenyezi Mungu azitengeneze, na wale ambao kwamba wana majukumu mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao wanafanya kazi hawajapandishwa daraja Mwenyezi Mungu awajalie wapate kupandishwa daraja, waweze kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia tunamuombea Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote pamoja na watendaji wa serikali. Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka, waweze kutuongoza kwa wema na kwa kheri na amani. Tunaiombea nchi, Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Huku Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kwa sababu anajua kila kitu, yaliyo wazi na yaliyo dhahiri na yaliyo batini. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi ujao tulionao katika mwaka huu upite kwa salama, upite kwa amani, upite kwa utulivu, atuondoshee fujo, atuondoshee kila jambo ambalo halina kheri na sisi, na aijenge nchi yetu na aihifadhi kwa hifadhi yake, aizungushie ukuta wa kinga kila mwenye nia mbaya kutoka nje, mwenye nia mbaya ndani ya nchi. Mwenyezi Mungu aweze kuizuilia nia yake. Kwa baraka ya dua tuliyoomba hapa na mahujaji wote waliotoka Makka ambao wako hapa na waliokushatangulia ambao kwamba wote tulishirikiana kuiombea nchi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tukubalie dua yetu. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu na ndiye mwenye kustahiki kuitikia dua yetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu Mheshimiwa Mufti, tunaomba sasa hivi ukapumzike ili sasa.
Jana watie nia haraka kwenda hija. Hija inahitaji nguvu. Hija inahitaji mtu awe tayari amekaa vizuri. Akiwa kijana anafanya hija vizuri zaidi kuliko hija ya wazee. Inatusumbua kidogo na wanapata tabu sana watendaji wetu, lakini hija uhiji vizuri. Na ni kwa nini kijana unaogopa kuhiji? Maana yake unataka kuendelea na maasi. Maana kinachosababisha vijana kuona vigumu kuhiji ni kwamba atazuilika kufanya mambo yake mabaya. Acheni mambo mabaya, Mungu hataki kufanya mambo mabaya ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa vyovyote. Kwa hiyo fanyeni juu chini ili muweze kuhiji mapema, mwitikio uwe mkubwa. Na hasa mwaka huu hakukuwa na mwitikio mkubwa sana wa vijana ukilinganisha na miaka mitano nyuma, vijana walikuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba vijana wende wakajiandikishe, na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuanzia leo iko wazi mpaka hija ijayo insha Allah Taala.
Gari hapa.
Gari yetu.
Iko wapi?
Gari kwa Iko wapi?
Hii hapa inakuja.
Anapokea mabegi yeye. Anaomba dua kwanza kwa mabegi yake. Alikuwa mabegi. Ngoja aombe watu. Maana itakuwa vuruma hiyo.
Kama kimechukuliwa. Nikichukua kama nachukua hapa.
Hapa ni mimi.
Mwacheni mufti akapumzike.
Kila mmoja. Sio subirini ngoja sasa. Haya. Mama njia.
Hii hapa.
Basi baba gani? Mheshimiwa Mufti ingia kwanza.
Sallu ala nabi.
Hapa wanakia Mikocheni. Chini. So tutaangalia hapa gari ambayo kuna ndio mimi kwa mimi nitamvizia Rashid.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.